Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama tayari ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliandikwa neno subscribe na kupita taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika channel zetu pendwa kabisa Sun Sports, sambamba kabisa tuko na Richsports. La kama ni mlao kabisa na Richsports na Sun Sports, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi ya kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, kwenye simu ya kiganjani, kompyuta, laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza na alama kengele kwa hapo chini pembeni, na unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mali matatu kwenye upande wa comment. Sasa tumerejea tena on air kwa ajili ya kukujuza ile ambayo lime happen this time around, kwa sababu mambo yanazidi ku happen katika mitandao ya kijamii na wengi wametamani kujua katika engo zote zimekaa hadi. Tushakwisha kukupa story ya msimamo wa ligi ambapo tunaona kabisa Yanga ndiyo kidedea. Leo tumeshakwisha kutamatisha mechi kati ya Geita Gold dhidi ya Yanga katika uwanja huko mitaa ya Mwanza. Mambo ni makubwa kwa kweli, mpira unazidi ku happen this time around na mambo yanazidi ku happen katika engo zote. Kumbuka tupo ndani ya ligi kuu na kumbuka Yanga wanazidi kutesa sana katika hadhi ya Tanzania. Kumbuka wameshakwisha kutolewa katika upande wa klabu bingwa barani Afrika. Na mechi ya mwisho ilikuwa ni Al Hilal dhidi ya Yanga katika uwanja wa Al Hilal nchini Sudan. Kila engo zimefiti katika hatua ya hapa na pale, na kila mtu ametamani kujua labda siri imekaaje katika engo zote za kupata ushindi huu wa mapema mapema. Na mambo yanazidi ku happen this time around. Tushakwisha kutamatisha na ile mechi iliyopita, ilikuwa ni watani wa jadi ambapo ilikuwa ni Simba Sports Club na Yanga, ambapo ilikuwa ni Yanga dhidi ya Simba Sports Club. Lakini pia mambo yanazidi kutolewa katika hatua hapa na mpaka pia katika kipindi kingine tena KMC dhidi ya Yanga na Yanga wakashakwisha kushinda, na leo ni Geita Gold dhidi ya Yanga katika uwanja wa uko mitaa ya Mwanza. Na wengi wametamani kujua labda msemaji wa klabu nzima ya Yanga labda ataongea kipi ambacho kitazua gumzo na kutake over like never before katika mitandao ya kijamii. Bana, kama sijakujuza kuhusu msemaji wa Yanga kakiongea nini, hii ni Richsports, sambamba kabisa tuko na Sun Sport kukupa habari ambazo ni kweli takriban 100% ndio kazi yetu kila siku, kwa sababu nakujuza kitu ambacho kime happen this time round, kwa sababu tunakupa kitu ambacho kinafurahi na roho yako na kila mtu anapenda katika engo zote ambazo tunatumia. Sasa twende kazi bana, kisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko mbele nao. Screen protector yupo on air kwa ajili ya kukujuza ile ambalo lime happen this time around. Hii ni Richsports, sambamba kabisa tuko na Sun Sports. Sasa twende kazi bana, nadhani mnamfahamu kuhusiana na ubora wa msemaji wa klabu nzima ya Yanga. Hapa namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti, na kumbuka sasa hivi ana wake wawili. Ameshakwisha kupiga mwingi katika hatua hapa na pale na kupata ushindi huu wa mapema mapema, licha kuwa kwamba amefungiwa, lakini pia ndivyo ambavyo anakingia mgongo klabu yake, klabu ya baba yake mzazi. Hapa namzungumzia mzee Sunday Manara. Kumbuka amezidi kupiga mwingi katika hatua hapa na pale katika kuhakikisha kwamba mambo yanazidi kutaradadi katika hatua ya kupata ushindi huu wa mapema mapema. Bwana, leo ni ilikuwa mechi kati ya Geita Gold dhidi ya Yanga katika uwanja wa huko mitaa ya Mwanza, na watu wamefurika kama ndivyo ambavyo tumeshakwisha kushuhudia mtanange huo, na ambapo kila mtu atamani kila engo imekaje katika hatua hapa na pale. Naona kabisa ushindi umekuwa mkubwa sana katika upande wa Yanga na amezidi sana kujichukulia umaarufu mkubwa, ambapo katika safu zote zilikaa sawa. Katika safu ya goalkeeper namzungumzia Diarra, alisimama ambaye ni screen protector, na ndivyo ambavyo Mayele ametafuta kitu ambacho kimezua gumzo kwa kweli na kutake over like never before na katika mitandao ya kijamii. Bana, tupo ndani ya ligi kuu, Yanga anafutia majasho ama machozi katika ardhi ya wana wa Mwanza, na mechi ndivyo ambavyo imezidi kuisha kutamatisha. Bana, msemaji wa klabu nzima Yanga amesema bwana, Geita Gold ni kama makolo, sisi tumuona Geita Gold hawatuwezi kwa sababu sisi ni mabingwa mara 28. Kuna maana kubwa sana kuitwa mabingwa mara 28 kwa sababu sisi tuna uwezo mkubwa kuhakikisha kwamba tunaleta magoli haya ya mapema mapema. Bwana, ndivyo ambavyo ameweta tena Yanga amini msemaji wa klabu nzima Yanga amewaita Geita Gold ni kama makolo tu. Sasa hata sajili hizo zilizosajiliwa katika upande wa timu ya Yanga ni sajili kubwa ambazo zenye uweredi mkubwa na umakini wenye takriban 100%. Hatukosi kuzungumzia sajili kama Aziz Ki jamani. Aziz Ki amefanya makubwa sana katika hatua ya kuleta ushindi huu ambao umetake over like never before. Lakini watu wamependa sana katika engo zote ambazo zimewekwa kuwa sawa kabisa, na tunaona kocha Nasib Nabi basi amepania akizunguka zunguka katika uwanja huu wa Geita Gold na akielekeza wachezaji wake wakae sawa sana kuleta ushindi huu wa mapema. Ni mzee of course, lakini pia ana akili nyingi na ana nguvu nyingi katika kuleta magoli ya mapema. Ndivyo ambavyo kipa pande Geita Gold amekisha kwamba anazuia kila engo zote, lakini pia of course wana wa Yanga wamejipanga vikubwa kuleta ushindi huu ambao ume take over like never before. Lakini pia watu wametamani kujua labda katika engo zote zimekaaje, licha kuwa kwamba wametafuta kila ile ambalo lime happen this time around. Nakumbuka mechi shakwisha kutamatika, ndivyo ambavyo Geita Gold wameitwa ni kama makolo tu. So Geita Gold wanafanana kuwa kama makolo of course. Yani Kibangala na akapewa kadi ya njano bwana. Mambo ni makubwa kweli kweli na nazidi ku happen this time around katika mitandao ya kijamii na mambo yanazidi kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Ndivyo ambavyo Yanga wametoka na ushindi mkubwa kweli kweli. Ni Yanga dhidi ya Geita, I mean ni Geita Gold dhidi ya Yanga, na ndivyo ambavyo hawa watu wa Geita Gold wameitwa ni kama makoro tu. So ni mfanano mkubwa sana na furaha imekuwa kubwa sana katika upande wa timu ya Yanga na kupata ushindi huu wa mapema, huku Screen Protector Yara akisha kwamba analinda lango lake na anakipata kitu ambacho kime take over like never before katika engo zote. Kumbuka Screen Protector ndugu yake ni Aziz Ki, basi ni ndugu tunaita ndugu wa damu, lakini pia ni wanatoka sehemu moja. Bana, mechi ishakwisha kutamatika na mambo yanazidi ku happen this time around na stori zimezidi kuwa nyingi sana. Labda tutaangalia the way katika upande wa TFF wenyewe, TF ni timu ya shirikisho la labda linaongea nini katika engo zote, huku Yanga ameonekana kukabia katika hatua kuwa kwamba mechi wapate ushindi huo wa mapema mapema. Screen Protector anadaka mpira na basi tambo zote zimekaa kuwa sawa sawa kabisa. Basi of course kweli Yanga wamepania kuhakikisha kwamba ligi kuu ni yao milele milele. Bana, mimi nimependa sana katika safu zote za upande wa Yanga wamezikamia katika kuleta ushindi huu wa mapema mapema. Ndivyo ambavyo basi katika safu zimekaa sawa kabisa, na nimependa katika engo zote zimekuwa nzuri na kuleta magoli haya ya mapema mapema. Huko kocha Nasib Nabi amejipanga vikubwa, huko Screen Protector Diarra basi amehakikisha kwamba ushindi au wataupata ushindi mkubwa na kuleta nguvu katika upande wa engo zote ambazo zimekaa kabisa. Ndivyo ambavyo msemaji wa klabu nzima ya Yanga amezidi kupiga mwingi katika hatua ya kufurahi, kwa sababu kila mtu anatamani kujua katika siri yote ya msemaji wa klabu nzima ya Yanga imekaaje. Ndivyo ambavyo ameita kwamba Geita Gold ni kama makolo, kwamba hatuwezi, sajili zetu zimekuwa kubwa na sajili zimekuwa zito kweli kweli, huku Aziz Ki amejipanga vilivyo na wanapata ushindi huu wa mapema mapema katika hatua ya kuleta kitu ambacho kimekuwa manufaa makubwa kweli kweli. Na of course ndivyo ambavyo walivyofungwa goli la kwanza, golikipa upande wa Geita Gold basi amekamia kweli kweli katika hatua ya kuleta ushindi huu wa mapema na kutokata tamaa. Msemaji wa klabu nzima Yanga na mechi imeshakwisha, na of course Yanga wana goli moja, Geita Gold wana goli 0. Of course ndivyo ambavyo mambo yanazidi ku happen system round. Comment yako chini hipi, nitafurahi ukiachia comment na mimi nitakuja kujibu. Mimi ni Chadi Sanga, hii ni Screen Port, hii ni Richsports ambapo kabisa tuko na Sun Sports. Usituache, hakikisha kwamba umesubscribe kwa wengi, umeshare, umelike, umecomment, utakuwa mjanja kila siku.